Urusi yakanusha tamko kuhusu kumaliza vita dhidi ya nchi ya Ukraine kivipi? Basi karibu naungana nami hadi mwisho wa ripoti hii, lakini kabla unaweza pia kubonyeza neno subscribe pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha, basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Karibu sana katika undani wa ripoti hii. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi wa kuitwa Maria Zakharova amesema ya kuwa ishara ya Volodymyr Zelensky kuwa Ukraini iko tayari kuanza tena mazungumzo ya amani na Urusi si ya kuaminika, yaani ya kwamba hawako tayari kumwamini katika hilo. Katika wiki za hivi karibuni, Volodymyr Zelensky alisema ya kuwa Ukraini inataka kumaliza mzozo haraka iwezekanavyo, ikiwezekana mwishoni mwa mwaka huu, na pia alisisitiza ya kuwa kufanya mkutano wa pili wa amani ili kufikia lengo hilo. Tukio la mwisho kama hilo lililokuwa limeandaliwa na Uswizi lilijikita katika fomula ya amani ya Kiev ambayo inataka Urusi iondoe wanajeshi wake kutoka ardhi yote inayodaiwa na Ukraine, ambapo Moscow ilifutilia mbali mpango huo kana kwamba umebanduka. Akizungumza juu ya uwezekano wa amani na Ukraine, Maria Zakharova aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano ya kwamba hakuna mtu anayeamini hayo kutoka kwa Volodymyr Zelensky. Zakharova alisema kila mtu anajua vizuri kabisa ya kwamba huyo ni mtu anayeweza kugeuza chochote, ambaye anaweza kusema uongo, ambaye anaweza kukataa kila kitu. Na alikumbuka ya kwamba wala Ukraini wala wafanyakazi wenzake wa nchi za Magharibi hawajafanya jambo lolote ili kuondoa amri ya Rais Volodymyr Zelensky inayozuia Ukraini isizungumze na uongozi wa sasa jijini Moscow, ambapo kiongozi huyo wa Ukraini aliidhinisha hati hiyo katika vuli ya mwaka 2022 baada ya mikoa minne ya zamani ya Ukraini kupiga kura kwa wingi kujiunga na nchi ya Urusi. Wiki iliyopita, hata hivyo, Volodymyr Zelensky alipendekeza kuwa aone hakuna tofauti ikiwa ilibidi ajiunge na rais wa Urusi Vladimir Putin au mtu mwingine kumaliza mzozo huo. Tunasikia maneno mengi lakini hatuoni vitendo hata kidogo, Zakharova alibainisha hivyo, akidokeza kuwa kauli za Volodymyr Zelensky sio zaidi ya jaribio lingine la kukuza fomula ya amani ya Kiev na nchi kavu ulimwenguni kuunga mkono mpango huo. Msemaji huyo aliongeza kuwa kubadilika kwa Volodymyr Zelensky juu ya mazungumzo ya amani kunaweza kuhusishwa na mabadiliko makubwa ya hivi karibuni katika mazingira ya kisiasa ya Amerika kwa kuzingatia upigaji risasi na uamuzi wa Donald Trump pamoja na Joe Biden kuacha mbio hizo, ambapo pia mgombea huyo mara kwa mara ameapa kumaliza mzozo ndani ya saa 24 iwapo atachaguliwa, na akakosoa usaidizi wa Marekani wa wazi kwa nchi ya Ukraini. Maoni ya Bi Maria Zakharova yanakuja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Ukraini wa kuitwa Dmytro Kuleba kumwambia mwenzake wa China Wang Yi ya kwamba Ukraini iko tayari kushiriki mazungumzo na URUSI ambayo alisema lazima iwe busara na inalenga kufikia amani ya haki na ya kudumu zaidi. Msemaji wa ikulu ya Urusi wa kuitwa Dmitry Peskov alielezea maneno ya Kuleba kuwa kwa umoja na msimamo wa Urusi, upande wa Urusi haujawahi kukataa mazungumzo, lakini maelezo ambayo hawajui bado ni muhimu kwao, aliongeza hivyo. Wakati hayo yakijiri, Marekani na Japan zimeripoti kuwa zimefaulu kufanya shughuli za majini karibu na mpaka wa Urusi, zikitokeza kama tishio kwa taifa la nchi hiyo. Naibu waziri wa mambo ya nje wa kuitwa Andrei Rudenko alisema juu ya taarifa hiyo. Waziri huyo alisema Tokyo ama Japan imeanza kozi yake na ikiongeza kasi ya wanajeshi wakati inaendelea kuboresha uwezo wake wa kijeshi. Pia Japan imepanua shughuli zake za pamoja za majini na Marekani zikiwa karibu sana mpaka wa Urusi mashariki ya mbali. Alielekeza kwa juhudi za Washington pamoja na Tokyo kushirikisha nchi kutoka kanda zilizo nje ya Asia Pasifiki katika shughuli hiyo, haswa nchi wanachama kutoka NATO. Rudenko alisema Japan hufanya kama mtangazaji muhimu wa mipango na dhana za Washington pamoja na kuunda vyama vyembamba vya jumuiya katika eneo la Asia Pacific zinazolenga maeneo mawili ya Urusi pamoja na nchi ya China.
Naibu waziri wa mambo ya nje pia aliangazia majaribio ya Tokyo ya kurudisha hali ya nchi isiyo na nyuklia, akitaja hasa majadiliano yanayoendelea kuhusu uwezekano wa kupelekwa kwa makombora ya masafa ya kati ya Marekani nchini Japan, akionya kwamba vitisho vyovyote vinavyoweza kuwa mpakani mwa Urusi mashariki ya mbali havitakosa kujibiwa. Maoni hayo yanakuja wakati Japan na Amerika wamepangwa kuandaa hati yao ya kwanza ya pamoja juu ya sera ya kuenea kwa vizuizi, ambapo Marekani wakati mmoja ilishambulia Japani kwa silaha za nyuklia, sasa imejitolea kulinda mshirika wake na mashambulizi ya kuzuia kutumia silaha zake pamoja na silaha za nyuklia. Msaidizi wa katibu masuala ya Asia Mashariki na Pasifiki wa kuitwa Daniel J. Kritenbrink alisema mnamo Jumatatu ya kwamba ahadi zao za mkataba wa usalama kwa washirika wao wa Japan ni za ironclad na wamejitolea kutumia njia zote kwenye utupaji wa Amerika pamoja na nyuklia kuhakikisha kwamba wanatimiza ahadi hizo. Mapema mwezi huu, waziri mkuu wa Japan wa kuitwa Fumio Kishida alisema Japan iliamua kuimarisha ushirikiano wake na NATO wakati wa kuongezeka kwa uhusiano wa Urusi na China na Korea Kaskazini, ambapo Moscow inasema kuwa kuboresha uhusiano wake na China pamoja na Korea Kaskazini haulengi nchi yoyote ya tatu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Juni ya kwamba mwelekeo mpya wa NATO kwenye Asia Pacific sio tu tishio la usalama kwa nchi zote za eneo hilo, lakini kwa Urusi pia, na Moscow ina wajibu wa kujibu shutuma hizo.